Familia ya marehemu Hamza Adam iliyopo Mkuyuni jijini Mwanza imejikuta ikikosa nyumba tatu zilizopigwa mnada, jambo ambalo linadaiwa kutekelezwa kinyume na taratibu za kimahakama. Hali hiyo ni kutokana na kesi ya madai iliyofunguliwa mwaka 2008 na Geoffrey Kabaka aliyekuwa akimdai fidia Hamza Adam ambaye anadaiwa alimfungia duka lake pamoja na kupotea kwa baadhi ya bidhaa zilizokuwemo. Kwa mujibu wa mapendekezo ya mahakama ya rufaa, Bwana Hamza Adam ambaye kwa sasa ni marehemu alitakiwa mdai wake Geoffrey Kabaka kiasi cha shilingi milioni 7 pamoja na 20,000 za kila siku tangu kufungiwa duka lake kama fidia. Mwanahabari wetu Sudi Shaban katuandalia taarifa ifuatayo.
Uonevu, uonevu.
Pengine utasema huu ni msiba, lakini hiki ni kilio kinachotokana na kuuzwa kwa nyumba tatu kwa mnada. Wakazi wa maeneo hayo wanabaki na butwaa, kila mtu akishangazwa na hatua hiyo ambayo wanahitaja kuwa ni uonevu.
Hapa tumekataliwa kabisa, hata zuilio la siku 2 tumenyimwa zuilio sisi hapa kusainiwa.
Nyumba hizo zinatajwa kuuzwa kwa gharama ndogo, ambapo nyumba ya kwanza iliyopo eneo la Pamba iliuzwa kwa thamani ya shilingi milioni 900 na nyingine mbili ambazo zipo kata ya Mkuyuni zikiuzwa milioni 55. Mtoto marehemu mzee Hamza Adamu anashangazwa na hatua hiyo ambayo inakinzana na mapendekezo ya mahakama ya rufaa.
Hukumu ya Mahakama Kuu ilikuja kutoka mzee ameshafariki. Na mzee alipokuwa amefariki, ikabidi sisi familia tuanze kusimamia masuala ya kesi. Hukumu ilitoka wakati hata msimamizi wa mirathi hajateuliwa.
Ni miezi 6 sasa tangu mzee Hamza Adamu afariki, na leo inasadikiwa nyumba zake kupigwa mnada, na hii ni moja nyumba ambayo imepigwa mnada kwa thamani ya shilingi milioni 35.
Wananchi nasema kwamba yani hapa kitaeleweka.
Hata hivyo, unaibuka mtazamo hasi kwa baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo.
Kwa kweli mimi nimesikitika, yani kwa hilo mimi sina mengi ya kusema, mimi ninaishia hapo. Hawa watoto wataenda wapi jamani? Hem, tusaidieni jamani, hawa watoto pa kukaa, mimi sina cha kusema.
Shangaa juzi nakuja kuambia kwamba nyumba zinapigwa mnada, anadaiwa sijui mtu alikuwa amepanga kachumba kake kaduka. Kwa kweli wote tumesikitika.
Mheshimiwa Rais, uangalie hili swala. Mwanamke mjane kudhulumika nyumba, kudhulumika sehemu ya maeneo ya biashara.
Naamua kufika kwa mwenyekiti wa mtaa wa Mahama, Mohamed Malipo. Nia na lengo ni kutaka kufahamu kama ana taarifa yoyote juu ya mnada wa nyumba hizo.
Kama kuna hukumu imetoka mahakamani na kuja kufanyika kwenye mtaa wangu, nilipaswa mimi nijulishwe, wapite hapa kabla ya kufanya kazi yoyote. Lakini sijasikia, sijapata taarifa yoyote wala sijapata nakala yoyote na niambia kama kuna kitu kinafanyika.
Lakini je, sheria zinasemaje juu ya mgogoro huo?
Upande mwingine unaodaiwa unatakiwa tu kujiridhisha kwamba kweli je, toka hukumu imetolewa nia ya kulipa imekuwepo au haikuwepo, na muda umekuwepo wa kutosha wa wao kulipa hizo pesa. Kama muda umekuwa haupo, je, kuna summons yoyote walioipokea au amri yoyote waliopewa kutoka mahakamani kwa kupitia dalali wa mahakama kwamba ndani ya huu muda unapaswa ulipe kiasi fulani, usipolipa basi itafanya nini? Nyumba yako itapigwa mnada.
Nyumba hizo zimenunuliwa na mtu mmoja ambaye pia ni mkazi wa jiji la Mwanza kwa bei ya shilingi milioni 955, huku thamani halisi ya nyumba hizo ikiwa ni zaidi ya shilingi bilioni 2. Juhudi za kumtafuta Godfrey Kabaka hazikufua dafu kutokana na simu yake kutokupatikana hewani. Sudi Shaaban, Star TV, Mwanza.